Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000, kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com.
Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kama mfano wa nyumba iliyofanyiwa wiring. Wiring ambayo umeme haujaingizwa. Umeme ukiingizwa kunawekwa socket breaker, ndiyo mwanadamu anapozaliwa anakuwa kuna vitu ndani ya mwili wake vimelala, lakini akifikia balehe vitu vile vinaamka. Vitu vile vikiamka, ndio umeme tayari umeshaingizwa ndani ya nyumba. Ina maana atafutiwe njia ya kutoleta madhara. Njia ya kutoleta madhara, kama ni mwanamume ni kupata mke, kama ni mke ni kupata mume. Ile ndio socket breaker. Ile damu inapochemka, kijana anahitaji kufikia maumbile yale, hali ile ambayo Allah alimuumba nayo, ni lazima aweze kupata mwenza. Allah hakutaka kumwacha mwanadamu awe ni kama viumbe vingine, kama tunavyoona ng'ombe, kama tunavyoona mbuzi na wanyama wengine, kwamba fayada atisala dhakari bil untha, eti Mwenyezi Mungu aache mafungamano ya mwanamume na mwanamke hivi hivi bure tu. Fawdha la dhabita lahu, aache mafungamano ya mwanamume na mwanamke hivi hivi bure tu bila kuwa na kitu cha kuyadhibiti. Bal wadaa an-nidhama al-mulaima lisayadatihi, bali amemwekea mwanadamu mpangilio unaofanana na utukufu wake mwanadamu, liyahfadha sharafahu wa yasuna karamatahu, ili aweze kuwafidhi utukufu wa mwanadamu. Faja'ala ittisala ar-rajuli bil mar'a, akajalia mafungamano ya mwanamume na mwanamke ittisalan kariman mabniyan ala ridahuma. Kwanza ni mafungamano matukufu yenye kujengewa juu ya radhi zao wawili. Muoaji ni lazima aridhie kumwoa yule atakaye kumwoa, na muolewa ni lazima aridhie kuolewa na yule atakaye kumwoa. Mtoto akishafika darasa la 7 akashajua kulala nje. Mtoto akiwa form 2 ana mume tayari, bimaana yanayofanyika ndani ya ndoa akayafanya kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Kweli mwanamke huyu wakati wa kuolewa atakuwa ni bikra? Na haiwezekani kwamba kuna urafiki wa mwanamke na mwanamume kuanzia yuko sekondari mpaka anamaliza chuo kwamba kutakuwa kuna usalama. Hakunanga urafiki wa panya na paka. Umwache paka na panya useme hao wamejenga urafiki watakuwa salama, haiwezekani. Sifa nyingine, antakuna dhata mali, mwanamke awe ana mali. Sifa ya nne, antakuna dhata jamali, vile vile inapendeza mwanamke unayemuoa vile vile akawa ana uzuri. Lakini Mtume sallam amesema tunkahu almar'atu li arba'in, huwa mwanamke anaolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walhasabiha, na kwa cheo chake, walijamaliha, na uzuri wake, walidiniha, na dini yake. Fadhfar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Tarbat yadaka, usipompata mwanamke mwenye dini, na maana mikono yako itakuwa imepata mchanga, bimaana utakuwa kwa asilimia nyingi umefeli. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hiyo ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Lakini tumalizie hotuba yetu na hadithi ya Mtume anasema, iyyakum wa khadharaa diman, jiepusheni na mboga za majalalani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba katika hadithi ndefu, jiepusheni na mboga za majalalani. Likawa kama ni fumbo kwa masahaba, wakamuuliza unamaanisha nini kusema hivi? Akasema almar'atu alhasnahu, huyo anakuwa ni mwanamke mzuri, fi mambati sui, lakini familia anayotoka hamna dini. Hili ni tatizo kubwa. Ndiyo maana vijana inatakiwa tuwe makini katika uchaguzi wa mke. Ufahamu kwamba mwanamke ni sehemu katika maisha yako. Mwanamke ni pepo yako, anaweza kusababisha kwenda peponi.
Familia utakayoijenga itakuwa haina pupa ya kiimani, kwa sababu mama tayari ni tatizo. Ndio maana mwanazuoni mmoja anasema al-ummu madrasa, mama ni chuo. In adattaha, ukimwandaa mama ukampata mama mwenye misingi ya dini, aadatta shi'ban tayyiban ara, basi wewe utakuwa umeandaa matawi yenye mizizi mizuri au yenye shina nzuri. Kwa hivyo Allah atuongoze vijana na wale ambao pia hatujaoa katika kuwachagua wake. Kwa ajili ya matatizo haya ya kutoangalia vigezo vya kimsingi kuwachagua wake, kuna watu walio ndani ya ndoa wanatamani kutoka ndani ya ndoa na wanazuia wale ambao hawajaingia, msiingie huku hakufai, kuna karaha, hamna raha. Kuna wengine wanaombeana dua mbaya kwa sababu kapata mume siye, kapata mke siye, anaomba kwa nini alifi hivi? Huenda Mwenyezi Mungu akaniletea mume mwingine atakayekuwa na kheri na mimi. Mume naye pia omba hivyo hivyo, kwani hafi huyu? Huenda nikapata mke mwingine atakayekuwa na kheri na mimi. Lakini makosa makubwa waliyofanya wakati wa uchaguzi, hawakufuata sheria za kimsingi. Kwa hivyo tusitangulize matamanio yetu, tutangulize misingi ya sheria ya kidini. Tusije tukawasababishia madhara wale ambao hawajaingia ndani ya ndoa. Wewe ulishayaonja ya ndani ya ndoa, usimwambie mwenyewe mwenzako usiingie. Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni mavazi yenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni mavazi ya wanawake. Kwa hivyo unapomwambia mwenzako asioe, unamwambia atembee uchi, na hii ni hatari kubwa. Mtume anasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah. Ukitaka kupata ladha ya dunia, starehe ya dunia, jitahidi kumchagua mwanamke mwenye dini, mwanamke mwema.